Ukimuumiza mwenzako.
Kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola.
Vipi habari yako?
Habari za kazi kaka?
Asante. Umeshindaje hapa nyumbani?
Salama, namshukuru Mungu. Sijui wewe uko utokako.
Mimi niko poa. Vipi? Neila yupo ndani?
Neila ametoka.
Ametoka kaelekea wapi?
Kiukweli hajanipa taarifa yoyote kwamba anaelekea wapi.
Alitoka mle?
Ametoka jioni.
Mpaka sasa hivi hajarudi. Naje nipigie simu. Vipi, umekula?
Hapana, kwa kuwa madam hajaniachia maagizo yoyote ile ya kupika.
Sana. Unajua sasa hivi muda umeshakuwa mwenyeji. Unapajua unga ulipo. Mboga ipo kwenye friji. Ina maana mpaka upewe ruksa ndio uweze kupika. Muda mwingine fanya vitu kwa kujiongeza. Usipende kujitesa na njaa. Kuna wakati utakuja kupata vidonda vya tumbo unajua.
Sipo tayari kugombana na madam. Nadhani unamfahamu vizuri mke wako.
Huwezi kugombana na mtu kwa ajili ya chakula. Wewe ukihisi njaa tu, pika kula. Nimekupa ruksa. Nenda kapike ule.
Acha usiku wa leo tu upite kaka. Nitakula kesho.
Haya, sawa kama mwenzako ameamua hivyo. Sawa. Nenda nenda kapumzike.
Sawa, usiku mwema.
Okay.
Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japo.
Brown, yaani sina mudi kabisa ya kugombana na wewe. Naomba tu nipeleke ndani nikapumzike.
Neila. Hivi unaweza kuniambia nani ambaye kakushawishi kunywa pombe?
Shida yako wewe Brown, unitoa roho yangu au? Nakwambia mtoe mwanamke humu ndani, hutaki kumtoa. Na mimi ndo nimeamua starehe yangu hii.
Au kitu gani ambacho kati yangu mimi na wewe hakiendi sawa? Kwa sababu Neila ambaye namjua mimi ni tofauti kabisa na Neila wa sasa. Neila, mimi sijaamua kuwa na wewe kwa sababu uje kuwa mlevi. Eh? Hivi mbona ustaarabu wako ulikuwa na mwanzo sasa hivi upo? Eh? Wewe sio Neila wangu. Neila wangu alikuwa ni binti ambaye anajistiri, hatumii kilevi cha aina yoyote ile, hana hofu na Mungu. Saa 2 unamkuta yupo kitandani ameshalala. Lakini ukiangalia sasa hivi eti ndo unarudi. Alafu unaniambia Brown, naomba nipeleke kitandani kalale. Eh? Mimi sio mjinga kiasi hicho. Au kosa langu kupenda sio?
Kwa Brown unataka kusema mimi nimebadilika nimekuwa jini au? Nakwambia mtoe mwanamke humu ndani, hutaki Brown. Unataka mimi nifanyeje Brown? Nimechagua hii ndio starehe yangu Brown.
Binti watu ana makosa yoyote yale. Ni mstaarabu, anajituma, anafanya kazi kwa wakati. Unajua haya mambo ambayo unazidi kwenda nayo hivi, ipo siku nitachoka, kwa sababu hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho na hakuna mwisho usiokuwa na mwanzo.
Basi yaishe, naomba nipeleke nikalale, mimi nimechoka.
Hiyo tabia yako hiyo, ukizidi kuendelea nayo, trust me. Trust me. Nakwambia utakuja kuwa mbaya. Na siwezi nikakushika na hizo kombe zako nikaenda kukulaza ndani. Pumbavu mkubwa.
Japo maisha changamoto, mimi nitakoma.
Zawadi yako hiyo kipenzi. Sada. Sada.
Abe kaka.
Nakuomba mara moja.
Abe kaka.
Vipi, umeshindaje?
Salama. Vipi? Kazi imeenda vizuri?
Mungu amesaidia. Kazi imeenda vizuri.
Pole na majukumu.
Asante. Kuna kazawadi kidogo nimekuletea hapa. Na imani kitaweza kusaidia siku hizi.
Kaka, hukupaswa kuniletea zawadi kama hii mimi. Lakini nakushukuru kwa kuwa hakuna mtu aliyewahi kunipa mimi zawadi. Na wewe ndo mtu wa kwanza. Mungu akubariki.
Usijali. Kwa sababu wewe unaishi ndani ya familia yangu au unaishi ndani ya nyumba yangu. Na ruhusiwa kununulia zawadi yoyote ile. Kwa hiyo, wewe ondoa shaka kwa hilo. Nenda tu kaendelee na kazi zako.
Ina maana Brown, kile utakachoniletea lazima na huyu mletee? Ndio umefikia kiwango hicho unanifananisha na huyu kinyago mimi humu ndani? Mbona shida kutambua hata mimi mwenyewe ni mtu wa thamani kiasi gani unaanza kunilinganisha na huyu mtu kweli? Na haya kwenda kampe.
Unajua hakuna kitu ambacho kinachoumiza kama mtu mnakaa naye chumba kimoja, mnalala pamoja, alafu hamuongeleshani. Kuna muda mwingine najiuliza sana maswali lakini nakosa majibu. Sio kosa langu kukupenda. Sio kosa langu kukupa nafasi kwenye maisha yangu. Hem, niambie kipenzi. Shida nini?
Unataka kujua shida inayonisibu?
Yeah, nataka kufahamu.
Utafanya ninavyotaka?
Nitakubali kipenzi.
Kama unataka mimi na wewe tuelewane humu ndani, kamnyang'anya zawadi zote ulizompa yule nani wako, kikaragosi wako, tutaelewana mimi na wewe. Alafu cha pili, kile utakacholeta kiwe kinanihusu mimi, sio yule. Kingine, kama kuna kitu humu ndani sitaki aguse. Sijui umenielewa vizuri.
Hivi nyie wanawake wa Singida mpoje nyinyi? Hivyo kumbe muda mwingine wewe ni kama mweu, sijui chizi wewe. Mimi najua ni mwanamke mwenye akili timamu. Vitu vya muhimu vimekununisha. Kumbe kisa Sada. Sada ni mwanamke mwenzako na nimefanya hivyo vitu kwa ajili ya kumsaidia tu. Neila, wewe ujinga wako ukija kuendelea nao, trust me nitakuja na kupiga hata makofi. Kwa sababu hiyo ni roho ya kichawi. Mchawi sio lazima wange mchana au usiku. Hata ukiwa na lombani roho ya kichawi. Muone na mijicho yake. Cheki mijicho. Toa mijicho hiyo mpumbavu, nitakuja nikupige makofi mbwa wewe. Wewe ni chizi. Hata kuwa na lola hivyo, nitakuja nikuzibue wewe, nitakuja nikupige. Muone mijicho yake. Wewe pumbavu nini? Wewe. Haya.
Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula, nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana, najua atanipa. Japo maisha changamoto, mimi nitakoma, tamaa sitokata. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola.
Hizi ndio nguo aliyokuletea Brown?
Ndio.
Ah, safi sana. Sasa hizi nguo hautazipata tena. Nenda kuzichoma na moto.
Sasa kwa nini dada unafanya hivyo? Alafu kingine mimi sijawahi kukosea kwa chochote kile dada yangu.
Shogangu, nimekuta na mkaka huyo saa mzuri. Sawa. Yaani kulipopita wewe? Sijai kumuona huyo mkaka. Yaani mkaka na anavutia. Lakini cha kushangaza shogangu. Tena muuliza Sada.
Anamuulizia Sada. Sada huyu ambaye nimemtimua mimi au kuna Sada mwingine?
Ndio.
Na imani hatompata. Na wewe shogangu kushangaa tokea lini malaya akaanza kusifia sijui nimekutana na mwanaume mzuri, sijui ni some boy, tokea lini?
Alikwambia malaya wewe ni nani?
Wewe kama nani unanijibisha mimi? Na nikiwa ninaongea mimi nani alikwambia unijibishe? Nikiwa naongea mimi ukae kimya.
Ila unanionea. Hizi zawadi kaniletea kaka Brown.
Kwani sawa kumwingilia mume wangu? Yaani uko tu ndani umekaa kaa kijinga kijinga tu. Ni kuharibu tu vitu vya watu. Sijui unasubiria nini humu ndani, nitakuja kukuua wewe mtoto wewe. Umeziona hizi nguo? Hautaziona milele. Na akizileta zingine mwendo ule ule kuchoma tu.
Sasa kukosa gani la kufanya?
Kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula, nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana.
Au malaya apendwi ni nani? Malaya anaweza kuwa na mpenzi na madanga huko pembeni. Sawa. Sasa yule mkaka mimi nitafanya juhudi zozote ili nimpate.
Sasa mambo yasiwe mingi, nikufundishe kitu. Ukikutana naye tena, Sada unajua kama hivi hayupo. Wewe ndio ufanyeje ujipeleke pale. Kama ukishindwa, mimi nikimuona tu, sisubiri kunisimamisha, sisubiri kuniomba namba za simu, mimi naenda kumshika mkono kama kawaida yangu. Sitaki mambo kuchelewesha.
Ah, utampatia wapi? Mimi siwezi nikakuonyesha kwa sababu wewe nakufahamu akili yako.
Nitapambana, nitamjua tu.
Ki? Haya shogangu, mali wewe ushaanza kukuza mambo. Ka tuishi hapa.
Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishko furahi, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way.
Sada, mimi ndio natoka naelekea zangu site. Lakini nilipendelea siku ya leo tuongozane pamoja mimi na wewe. Unaonaje?
Sawa kaka, ngoja basi nikajiandae.
Basi fanya hayo.
Brown, unajua unavuka mipaka yako sasa. Imefikia hatua ndo unanidharau kiasi hiki. Yaani mimi nipo hapa mkeo, alafu namwambia mtu mwingine muende naye site. Hivi hiyo kweli ina make sense kweli? Unanikosea sana Brown.
Neila, unajua sijui niwezaje kuzungumza ili uweze kunielewa. Kwa sababu wewe ndo mtu wa kwanza ambaye kila mara nikikwambia nahitaji kwenda naye site unanipinga. Mara useme sija site nywele, mara kocha sijapaka rangi. Yaani unaleta sababu ambazo hazina maana kabisa yani. Mpaka unazidi kuniconfuse. Leo hii nimemwambia Sada niweze kwenda naye site. Wewe kitu gani kinachokuma? Au unadhani naweza kwenda naye wapi mimi? Hacha wivu wa kipumbavu basi.
Hata kama Brown, lakini unavuka mipaka yako sasa.
Nisikilize. Niache. Juzi tu nimekununulia nguo mpya. Mbona umevaa hizo hizo? Na umekuja na nini sasa?
Hamna kaka, zile nyingine nimehifadhi, nitavaa kwa wakati mwingine.
Twende. Siku njema.
Asubuhi kumekucha, naliona Jua namshukuru Mola, japokuwa misikula nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana, najua atanipa. Japo maisha changamoto, mimi nitakoma, tamaa sitoka.
Sada. Sikujua kama nguo zitakupendezesha hivi. Unajua umebadilika? Umependeza sana.
Asante kaka. Na sidhani bila wewe kama ningependeza hivi.
Basi sawa. Acha maji na kunywa taratibu taratibu, then tutaingia class.
Sawa kaka. Baadaye.
Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola.
Oh, safi sana. Mnanunuliana mpaka nguo tena, si ndio? Mimi kila nikikuomba hela tu ya kwenda shopping unasema huna hela. Na ugomvi juu. Lakini umetoka tu kidogo sijui na nani huyu Sada wako, umeenda mkanunuliana nguo tena.
Naira, kuna muda unapenda kulalamika sana. Hivi leo utaacha hela zako? Eh? Hivi jifananishe wewe na Sada. Nani mwenye nguo nyingi humu ndani? Unaweza kulinganisha nguo zako na za Sada? Au kisa kumuona Sada akapendeza na ameenda kumnunulia nguo wewe kiroho juu? Eh? Acha kuwa na roho hivyo bwana. Mchawi sio lazima awange usiku. Hata mtu ukiwa na roho mbaya, hizo ni dalili za kuwa mchawi. Huo ni uchawi. Acha roho hiyo.
Kwa ulitaka nicheke kitu kilichotokea, sio? Si unitambulishe tu kama ni mke mwenzangu nijue.
Unasema?
Kama ulivyonisikia.
Mama.
Maana hata sikuelewi mambo yako unayofanya humo ndani. Kila kitu namjali Sada. Amekuwa mtoto wako yule? Au mtoto wa ndugu yako?
Naira, naomba hiyo kauli yako ikome na ishie hapa. Ole wako siku unyanyue tena mdomo wako uanze kuniambia si huyo si mwanamke mwenzangu sio na nini. Koma. Usiniharibie siku tafadhali. Sihitaji.
Kama vitu vitaendelea hivi hivi ndani, sawa, nitapambana nao.
Na mimi niwe kama wale, nifanye nini? Na mimi niwe kama wale, dharau masimango.
Sada, naona umetulia.
Ndio dada, kwa sababu pia nimemaliza kazi zote. Si unajua tena ulikuwa umechoka umejilalia ndani.
Samahani kwa yale yaliyotokea Sada.
Jamani, mimi mbona sina kinyongo chochote kile na wewe dada. Alafu unadhani nikikununulia wewe humu ndani tutaishije? Au unafikiri utaweza kuja kuniongelesha? Inakuwa ni vibaya. Mimi nishakusamehe dadangu.
Basi sawa, nashukuru kama unisamehe.
Sawa, maadamu umelijua kosa lako ukaniomba msamaha, basi Mungu akupe.
Basi sawa, nashukuru kwa hilo.
Unafanya nini mpumbavu mkubwa wewe? Ukimuumiza mwenzako? Eh? Ni kitu gani unachokifanya? Takuzibua. Toka. Toka.
Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula, nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana, najua atanipa. Japo maisha changamoto, mimi nitakoma, tamaa sitokata. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Dharau masimango ya binadamu, Namwachia Mola, Mola. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishko furahi, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishko furahi. It's just new day, it's just new day, it's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. It's just new day, it's just new day, it's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. Kiza kimetanda, chochote sijapata. Lord, show me the way. Kila nachopanga hakiendi sawa, moyo unaniuma. Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Dharau masimango ya binadamu namwachia Mola, Mola, eh. Dharau masimango ya binadamu namwachia Mola,